Mheshimiwa Hemed ametoa wito huo katika tamasha la mazoezi ya viungo lililoanzia katika viwanja vya Komba Wapya Kariakoo kupitia Michenzani hadi katika viwanja vya Mwembetungi Mpirani. Makamu wa Pili wa Rais ameshiriki katika tamasha la mazoezi ya viungo lililoandaliwa na Chama cha Michezo ya Viungo Zanzibar ZABESA pamoja na vilabu vingine vya mazoezi vya hapa Zanzibar. Akizungumza na wanamazoezi hao, amewakumbusha wananchi kujitokeza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zao ili kujikinga na maradhi mbalimbali, hasa yale yasiyoambukiza yanayosababishwa na utaratibu mbaya wa ulaji wa vyakula.
Na washauri wananchi wote ambao hawafanyi mazoezi tuanze kufanya mazoezi ili kuimarisha afya zetu na kuweza kupambana na maradhi mbalimbali yanayotunyemelea.
Tamasha hilo la mazoezi lilienda sambamba na zoezi la uchangiaji wa damu. Makamu wa Pili wa Rais ameushauri uongozi wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto kwa kushirikiana na kitengo cha damu salama kuhamasisha zaidi matamasha ya uchangiaji wa damu ili kuisaidia jamii wakiwemo akina mama na watoto ambao huhitaji damu kwa kiwango kikubwa wakati wa kujifungua.
Na ushukuru sana uongozi wa Chama cha Mchezo wa Mazoezi ya Viungo Zanzibar ZABESA na vilabu vyote vya mazoezi Unguja kwa kuandaa tamasha hili ambalo linaamsha na lina mnasaba na zoezi la kuchangia damu kwa hiari ili kuokoa maisha ya jamii wakiwemo kina mama na watoto ambao huhitaji damu kwa kiwango kikubwa wakati wa kujifungua wakiwa hospitalini.
Naye Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ahmed Nassor Mazrui, mbali na kuwashajihisha wanamichezo hao kuchangia damu, lakini pia amewashauri kujitokeza kwa wingi kupata chanjo ili kujikinga na maradhi ya korona ambayo yamekuwa tishio duniani.
Tuvae barakoa korona imega. Ae mama we.
Hapa mimi wamenikuna kabisa kabisa, wamenifurahisha sana waliposema ya uviko 19 ni hatari. Kwa hivyo swala chanjo ni muhimu sana. Moja katika nyenzo muhimu ya kuondosha uviko 19 ni chanjo. Zanzibar bila korona inawezekana.
Akisoma risala ya wanamazoezi wa viungo, Haris Auni Mohamed amemweleza makamu wa pili wa rais kuwa
sasa ZABESA itaandaa ratiba maalum ya kuchangia damu kwa kushirikiana na taasisi ya damu salama kuweza kusaidia jamii yetu ili damu imsubiri mgonjwa na sio mgonjwa kusubiri damu.
Katika tamasha hilo, makamu wa pili wa rais ameshiriki katika zoezi la uchangiaji wa damu pamoja na kutoa wito kwa wananchi wengine kujitokeza zaidi ili kupunguza changamoto ya upatikanaji wa damu katika hospitali.
Hii huwezi kujua itamfaa nani, kwa hiyo ni aula kila mmoja akajitolea kutoa damu kwa maslahi ya taifa letu.
Nikiripoti Kasim Abdi, ofisi makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.